Nitetee amefanya. Okay. DJ. Okay. Flora, naona kuja kuchukua tuzo yake hapa. Huyu ni mwanamke ambaye anafanya shughuli nyingi za kijamii na ametoka Mwanza, amedrive usiku mzima kwa ajili ya tuzo hii. Nilikuwa namsikia jana namwambia Dina Marious, niko njiani nahisi nitafika usiku sana, lakini nitakuja. Na nasikia amekuja na Sato kutoka Mwanza, nikitoka hapa nitaongea naye vizuri. Naweza nikaondoka na wawili, hakuna tatizo. Karibu sana na hongera kwa mapambano.
Tu. Ninapenda nimshukuru sana Dina kwa hiki ambacho umekifanya, lakini picha za wale wahanga ninaokutana nao na ananishughulikia, ananifanyia kazi. Kiukweli nilihisi machozi yanadondoka wakati alitolewa kwenye wizara yake. Lakini ninapenda niwashukuru wale wote fans wangu ambao mlikuwa mkituma comments nzuri nzuri. Nilikuwa nasoma kweli, niko busy sana lakini nilikuwa nasoma. Lakini kazi ninazozifanya wengi mnaziona, lakini sio mimi, nasema ni Mungu. Kiukweli kuna wakati nakosa usingizi, lakini ninapenda kuendelea kufanya zaidi na zaidi. Na sasa tunajua kuna wasichana ambao wameingia sana kwenye mambo ya ulevi, madawa ya kulevya, na tumekuwa tukiona sober house nyingi ni za wanaume. Kwa hiyo ninapenda kwenda kuwatetea pia watoto wa kike. Nitakwenda kuwa na sober house kwa ajili ya watoto wa kike niweze kuendelea kufanya zaidi. Hoistem Juiceria, Mungu awabariki. Tunajua changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye kazi hizi ambazo tunazifanya. Tunaitwa wezi, tunaitwa matapeli, lakini hatukati tamaa, tunaendelea kufanya. Lakini kabla hujaninyang'anya mic, naomba nimalizie. Niliongea na Dina, Dina akaniambia Flora, natamani uwepo. Nikamwambia Dina, sidhani kama nitaweza, kwa sababu nyumbani kwangu nina familia ya watu 10 waliokatwa miguu, na wale watu 10 wamekatwa miguu watu 9, familia moja. Na ile familia ni familia ambao wamefika na sasa tulikuwa tunaendelea na matibabu. Kwa hiyo kuna mmoja ambaye aliumwa juzi, na akiumwa anauma anakatwa, akiumwa asubuhi jioni anakatwa, wakiumwa wawili wanakatwa siku moja. Na tumeweza kumchukua mmoja ambaye tulikuwa tumfanyie matibabu tuweze kujua tatizo ni nini. Tumemchukua mjomba wa familia ile, amefika Mwanza, amekutana na familia ile, akaambiwa wewe ndio unaenda kuchekiwa kama tujue tatizo ni nini. Ametoroka. Amesema mje mnichokonoe mguu wangu alafu uende ukakatwe, siwezi. Lakini naomba simama kaka, naomba usimame. Kuna wanaume wanaojua kuona uvumilivu. Katika familia ile yenye watoto 9 wa kike wameolewa, lakini baada ya kukatwa miguu wanaume wote wamekimbia. Amebaki mwanaume mmoja tu. Mbona bado umesimama umekaa? Amebaki mwanaume mmoja tu, anampenda mke wake, amekuwa akimwogesha, akimgeuza, na amelala naye hospitali miezi 8 na kazi amepoteza.
Wow.
Ni kaka ambaye ni wa mfano wa kuigwa. Asanteni sana Dina, big up, big up, big up, big up. Huyu ni kaka ambaye amelea ile familia na amebaki na mke wake, lakini wengine wote wamekimbia.
Asante sana. Karibu kwenye
Ila ile familia inahitaji maombi, wanakatwa kila siku miguu na akikatwa wanakatwa miwili. Asanteni, naombeni maombi yenu.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, huyo ndio Flora Nitetee. Moja kati ya kazi zake ni kuhudumia wagonjwa, na mwanaume aliyesimama hapo ni mwanaume ambaye katika familia ya watu 9 iliyokuwa nao waliokatwa miguu wamekimbiwa na waume zao. Huyu ni mwanaume ambaye ameamua kubaki na mke wake kumhudumia, mbali na kwamba amekatwa miguu yote miwili. Ndio pale tunaposema wakati mwingine ndoa nzuri ukipata mume sahihi. Hongera sana kwa kuwa mume bora na Mungu akubariki. Asante. Lakini bado wamekaa naye. Sio lazima leo, kama huna leo kuna lingine, lakini kama una hela naomba zoezi liende haraka.
Kuona kwamba kuna wanaume ambao wanaweza kusimama na wanawake hata kwenye majanga kiasi gani. Ambao mnataka kuendelea mnaweza kwenda pale, yupo na Flora mkaendelea kutoa msaada. Asante. Asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie, akubariki na uendelee kumtunza mkeo mpaka pale Mungu atakapo. Hapa nenda na muda,